Mkuu wa wilaya ya Ubungo, mheshimiwa sana wakili msomi huyu Albert Msando amefanya jambo ambalo ni la kusifiwa.
Beti Msando.
Alafu bad enough sijaona likizungumzwa na watu, sijaona likipostiwa na influencers, sijaona likipigiwa chapuo na watu wengi kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya.
Mm. Na mtu.
Kwanza ametambulisha teknolojia mpya nzuri sana ya kufunga kamera barabarani ambazo zitaweza kurahisisha kwa kiasi kikubwa
Mm. Mm.
foleni.
Okay.
Umeelewa?
Mm.
Goba
Eh.
ni moja kati ya sehemu ambayo inatajwa kuwa na foleni kubwa kila siku jioni na asubuhi.
Foleni kubwa. Mm.
Sasa Mheshimiwa Albert Msando jambo la maana sana amelifanya. Binafsi nimekuwa nikifuatilia tangu tu alipofika Dar es Salaam na akaja na idea ya kuja na kamera kuzifunga.
Mm. Mm.
Umeona kama hapo.
Mm.
Hapo ni roundabout ya Goba.
Mm. Mhm. Pale njia nne pale.
Umeelewa? Hiyo ni roundabout ya Goba.
Mhm.
Na hii video ni ya leo asubuhi.
Okay.
Si umenielewa vizuri? Hii video ni ya leo ya asubuhi.
Hakuna foleni. Ehe.
Umenielewa vizuri?
Eh.
Sasa angalia namna ambavyo kutokana na teknolojia hii ya hizi kamera kufungwa katika baadhi ya maeneo inasababisha baadhi ya madereva kuwa wanafuata sheria bila shuruti.
Mm. Mm. Okay.
Si umeelewa vizuri?
Ehe. Eh.
Hiki ndicho ambacho mimi nimekizungumza. Hii video hii ni ya jana.
Okay.
Sasa jana usiku kama sio jana juzi, umeona ile bodaboda, ile bajaji yuko nyuma, ile gari iliyosimama pale.
Usiku sasa. Eh.
Ile pale.
Ya jana hiyo 19, ehe.
Ehe, yule mtu yule bajaji pale aligonga ile IST pale mbele.
Mm. Ehe.
Si umeelewa? Kiasi kwamba alisababisha foleni.
Eh. Foleni.
Ile inatoa msaada hata kwa traffic kuja kujua hapa kuna kitu gani ambacho kinaendelea na kuja kuondoa ile foleni haraka iwezekanavyo.
Ehe, kuja kuangalia tukio, ehe.
Si umeelewa vizuri?
Eh.
Ni moja kati ya kitu ambacho mimi binafsi namuona na namsifia sana mkuu wa wilaya ya Ubungo, lakini vile vile ili jambo linatakiwa liigwe kwa watu wote, wakuu wote wa wilaya, tuone namna ambavyo jiji la Dar es Salaam linaweza likawa jiji salama kwenye masuala haya ya foleni.
Mm.
Kuna baadhi ya magari yanafanya makusudi kutanua.
Eh. Eh.
Si umeelewa? Kutanua, na ukishatanua foleni inakuwa kubwa.
Unaenda mm.
Imagine yule mtu anashuka, dereva anashuka, anaenda kule nyuma kwenda kupambana na mtu wa bajaji.
Ehe. Eh.
Lakini bajaji kilichomfanya yeye apite kule ni nini?
Apite kule ni long way.
Si umenielewa?
Eh.
Wote pale roundabout.
Mm.
Sheria roundabout ni watu wote wanatakiwa, ile inaitwa keep left.
Mm.
Watu wote wale wanatakiwa kuzunguka, wanaotoka mpaka kutoka hiyo IST wazunguke, na sheria inawaruhusu wao kuzunguka.
Eh.
Yule anayetoka kule anawaachia nafasi wao kuzunguka.
Eh.
Bajaji kiherehere ameenda kupita upande wake tena wa kulia, wakati mwenzake anafanya nini?
Kapita. Eh. Wa dereva.
Anazunguka. Ndio maana akamgonga.
Ah.
Kwa hiyo hii inatoa msaada mkubwa sana kwa watu wa usalama barabarani, lakini vile vile na sisi madereva ambao tunadhani tunajificha, kumbe tunaonekana.
Mm. Mm. Ehe. Hiyo nzuri.
Umeelewa? Baada ya siku kadhaa, mimi nakuambia, baada ya siku kadhaa watu kujua kwamba kuna kamera zimefungwa kwenye maeneo haya, watatii sheria.
Watanani. Eh. Ndio.
Lakini vile vile watu ambao wanavunja sheria na wanaonekana kwenye kamera wafuatwe, wachukuliwe adhabu. Itakuwa fundisho kwa watu wengine ambao wanafanya vitu kama hivyo.
Mm.
Sio, umeelewa? Madereva tunazungumza, tunaambiana.
Kasema kamera iko very, very, very clean, yani quality, yani hapo inazumiwa, wanazumu plate number shwe,
Yes. Yeah. Yaani hongera sana. Hii inatoa big up kubwa sana. Yes. Yaani inatoa big up kubwa sana kwa mkuu wa wilaya ya Ubungo.
yani wa wilaya.
Ametoka Handeni, ameletwa Ubungo na amekuwa kimjini mjini, na huu ndo mjini tunaozungumza.
Ehe. Ubungo. Eh.
Yaani unajua kuna malighafi ilikuwa inapotea Handeni kule.
Safi sana. Eh.
Hii sasa ndo malighafi yenyewe. Yaani hatumaanishi kwamba wananchi wa Handeni, hatumaanishi kwamba wananchi wa Handeni walikuwa hawataki maendeleo, walikuwa sio watu wa kupewa maendeleo.
Field marshal, yani eh. Eh.
Hapana, ni watu wa kupewa maendeleo, na ndio maana Mheshimiwa Rais alimpeleka Msando huko na amefanya mengi sana.
Mm.
Moja kati ya vitu ambavyo amefanya Msando Handeni ni kuwapatanisha wafugaji na wakulima.
Mm.
Lakini kuleta maendeleo mengi ambayo yalikuwa ni changamoto kwenye eneo lao la Handeni.
Mm.
Naiona Ubungo mimi binafsi, naiona Ubungo ikibadilika. Moja kati ya maeneo ambayo yana foleni nyingi sana pamoja na wilaya ya Ubungo.
Mm.
Kiukweli Goba ni moja ya maeneo ambayo yana hiyo kitu foleni kubwa sana, lakini pale hapa Ubungo Mataa, ukiachilia yale mataa kuelekea ile njia inaenda wapi?
Kwa kweli. Eh. Kimara.
Kimara.
Mm.
Ehe, ni sehemu ambazo zina foleni nyingi sana. Tunatamani na wakuu wa mikoa wa wilaya wengine waige huu mfano ambao Mheshimiwa Albert Msando ameufanya.
Mm. Mm.
Leo nimeona mimi nilizungumza hili kwa sababu mimi nimekuwa nikimfuatilia Msando kwa muda mrefu, tangu kamera zinakuja, tangu ameitisha waandishi wa habari anawaambia kuhusiana na kamera.
Mm. Mhm.
Baada ya hapo waandishi wa habari hawajaifuatilia, si umeelewa?
Tena kwamba ehe, sasa kamera zimekuja,
Hawajafuatilia. Na sisi kama wanahabari tuna ulazima au wajibu wa kuwapasha watu habari ambazo zinaendelea.
wajibu. Mm.
Tusipambane tu na habari hizi za siasa.
Mm. Mm.
Hili jambo ni la msingi sana, si umeelewa?
Ndio.
Sawa sawa, siasa zipo, tunaelekea ni mwaka wa uchaguzi na vitu vingine, lakini kuna vitu vinafanyika na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya ambavyo ni very sensitive na vina matuma, yani vinatugusa moja kwa moja. Hii foleni inagusa moja kwa moja Kamila.
Mm.
Watu wanatakiwa kutoka makwao waende mjini, katikati ya mji, lakini kuna watu pale katikati wanawachelewesha tu from nowhere.
Wametanua,
Watu wametanua barabara, sehemu ambayo sio ya kupita wao wanapita, lakini kukiwa na kamera hizo kama kuna uwezekano baada, yani huenda hii ya Msando ikawa ni case study, umenielewa?
wanapita long way. Mhm. Mm.
Ikawa ni case study kwamba Msando kaja na hii idea ya kufunga hizi kamera kwenye baadhi ya maeneo korofi kwenye masuala ya foleni, tuichukue kama case study.
Mm. Mm. Mhm.
Tukiona inafaa tuifunge Dar es Salaam nzima, isiwe issue ya wilaya ya Ubungo peke yake.
Tuzungushie kote. Mm. Kweli.
Morning Bantu.